Ayo TV kama kawaida imeendelea kutembelea barabara na maeneo mbalimbali, ila hii ya leo ni kutoka Kibamba jijini Dar es Salaam. Wananchi wamekuwa na mwamko wa kimaendeleo na huwezi amini, wameamua kuchanga kiasi cha zaidi ya milioni 5 kwa uzalendo wao na kuamua kutengeneza barabara ya mtaani kwao baada ya kujichanga na kupata kibali kutoka TARURA. Hivi ndivyo hali ya barabara ilivyokuwa awali baada ya mvua kadha kupita na kuleta adha. Muonekano wa sasa umekuwa hivi baada ya ukarabati kwa michango ya wananchi ambao waliona waanze kujitoa na baadaye ndio waombe serikali waongeze nguvu katika kujenga mitaro na daraja litakalowezesha kwenda hospitali ya Mloganzila.
Naitwa Maria Makiao au Mama Makiao. Shida tunayopata kwa ajili ya daraja hili ni kubwa sana maisha, kwa sababu sehemu fupi tu ya kupita dakika 2, lakini inabidi nauzungukia hadi Kibamba CCM. Wakati kwa hiyo shida kwa mama mjamzito hapa angekatisha hata muda wa dakika 5 tu angefika Muhasi, lakini inabidi azungukie mpaka Kibamba CCM. Kwa hiyo hiyo ndio shida ambayo tumeipata. Tushahangaika hapo sana, tumeweka daraja karibia mara 4, lakini mvua ikija inasomba inapeleka.
Kwa majina naitwa Dr. Kilawa Shindo. Ni mtumishi wa umma, nafanya kazi katika hospitali ya Mloganzila. Nakaa mtaa wa Mji Mwema hapa Mloganzila. Ndo tunatumia hii daraja kuvuka, lakini hapana daraja, ni kwamba ni bonde kubwa ambalo kuvuka kipindi cha mvua ni changamoto kubwa sana. Kuna wakati tunalazimika kwamba asubuhi umeamka unataka kwenda kazini, inakulazimu urudi barabarani hadi Kibamba hospitali uweze kuingia chama ndio uweze kufika katika taasisi ambayo unafanya kazi. Yawezekana kwa na jambo la dharura umeitwa na daktari wenzako kwenda kusaidia, tunapata changamoto sana. Kwa hiyo kwa sisi kama wananchi ambao tunaishi mtaa hii, tungetamani sana serikali ichukue kwa uzito hili swala.
Mimi naitwa Oswald Faustin Makata, nilikuwa ni mkazi wa mtaa wa Mloganzila, kata ya Kibamba, kata ya Kwembe, wilaya ya Ubungo. Mimi nilikuwa mwenyekiti msaidizi wa hii kamati ya wakereketwa kutoka Mloganzila. Tumewiwa na hii adha ya barabara ambayo ilikuwa inatusumbua muda mrefu. Kwa hiyo tukajichangisha, mwenye 200, mwenye 300, tukaweza kutengeneza hiki kipande cha barabara. Hii barabara ina urefu wa kama kilomita 2.5 hivi, ambayo kwa juhudi za wakazi wa huku tumeamua kuitengeneza kwa kiwango cha vumbi. Sasa tunaomba, kwa sababu tunajua serikali yetu ya ndugu yetu John Joseph Pombe Magufuli ni sikivu, itatusaidia kwa hapa tulipofika. Tunaomba nguvu ya serikali ili tuweze kumalizia mitaro na kifusi kwa ajili ya utelezi. Tunajua kabisa tumefanya jambo zuri, lakini mvua ikinyesha tu hili jambo ambalo tumefanya litakuwa ni kazi bure ambayo tumefanya. Kwa hiyo, kwa sababu tunaijua hii serikali yetu ni sikivu, serikali yetu ni makini, tunaomba watusaidie, watuunge mkono hapa tulipofikia.
Mmetumia shilingi ngapi?
Tumetumia kama shilingi milioni 6,200,000 hivi, ambayo bado watu wanaendelea kuchanga kwa ajili ya kuendelea na hii kazi iliyobaki.
Ayo TV baada ya kutembelea barabara hiyo, tukaona sio vibaya kusikia neno la mwenyekiti wa serikali ya mtaa cha kutuambia.
Mimi naitwa Ahmed Jalalu, mwenyekiti wa mtaa wa Mloganzila. Binafsi mimi kama mwenyekiti nawashukuru sana wananchi wangu. Pili, sio wananchi, wadau waliojitokeza kutengeneza hii barabara. Walinifata na wakanishauri na nikawaambia, na mimi kama mwenyekiti nikawakubalia, na kweli wadau wakajichangisha na kweli wakaanza kutengeneza barabara. Na mimi walivyotengeneza barabara niliwashukuru sana na nilifurahi, nikasema wananchi wangu wako. Ninaiomba serikali kwamba wananchi wako vizuri, na pili, na wakaniomba kwamba daraja lile kivuko kile cha kwenda Muhimbili Wanashindwa kwenda Muhimbili kwa uwepesi kwa sababu pale pana bonde kubwa, inatakiwa pajengwe kivuko ili waweze kwenda Muhimbili kutibiwa. Kuzunguluka huku wanaona ni mbali, wakati Muhimbili ule mradi upo karibu. Kwa wakanishauri na hilo swala kwamba wanaomba waweze kuwekewa kivuko ili waweze kufika eneo la hospitali mapema.
Hii ni Ayo TV Updates. Kwa maoni au ukitaka tufike maeneo yako, usiache kucomment na kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Mimi ni Pasco Mwakioma.